Chamwino oye! Ndugai oye! Mheshimiwa Job Ndugai, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge aliyepita bila kupingwa jimbo la Kongwa, waheshimiwa wabunge mliokuwepo hapa, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kaka yangu Simbachawene, waheshimiwa madiwani, viongozi wangu wa chama, mabibi na mabwana, na waheshimiwa sana wananchi wote mliofika hapa, habari za saizi. Mimi kwanza nianze kwa jambo moja. Wote tunyooshe mikono juu, mikono juu. Wale wanaompenda Magufuli mikono juu. Wale wataompigia Magufuli kura mikono juu. Wale wataonipigia kura mikono juu, mikono juu. Wale wataopigia madiwani mikono juu. CCM oye! Mheshimiwa Spika na mjumbe wa kamati kuu, kwanza kabisa, awali ya yote nianze kukushukuru wewe kwa binafsi yangu, kwa niaba ya watu wa jimbo hili la Chamwino. Nafahamu ulikuwa Morogoro na leo ulikuwa una ratiba nyingine kule Morogoro, lakini kwa jambo letu hili tuliokuwa nalo leo Dabalo, ukaacha shughuli zako zile zote ulizopangiwa na Chama cha Mapinduzi, umefika hapa Dabalo. Nashukuru sana sana sana. Lakini ukiacha kuja kwenye shughuli ya leo, ndugu zangu wana Dabalo, wana Chamwino, nyinyi ni mashahidi. Mwaka 2015 nilikuja nilisimama, au sio? Uongo kweli? Mheshimiwa Ndugai, mwaka 2015 kwenye kura za wananchi, wana Dabalo walinipa kura nyingi sana, lakini kura hazikutosha. Anko wangu Joel Mwaka ndiye aliingia bungeni. Kwanza nakushukuru sana kwa kuweza kuja na maneno uliyoyasema. Lakini Mheshimiwa Ndugai, katika hiyo hiyo ajenda yangu ya pili nikapata bahati ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Wilaya niliyopelekwa haikuwa Tandahimba, haikuwa Liwale, lakini ilikuwa Kongwa. Kongwa nilikokutana na muhimili. Ndugu zangu, leo hii nisingefika hapa kama isingekuwa Job Yustino Ndugai. Nisingekuwa Deo Ndejembi mliyemwamini mwaka huu, isingekuwa Job Yustino Ndugai. Kanilea, kanikuza, kanipika mpaka nafika hapa leo. Yale yote yaliyofanyika Kongwa, mimi kazi yangu ilikuwa msimamizi tu. Aliyekuwa anayaleta, anayaomba, anayashughulikia ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Makofi kwake tafadhali. Hivyo basi, wana Chamwino, nakuja nikitembea kifua mbele. Yale aliyosema kakaangu Lusinde, mimi ni shuhuda mkubwa, kwa maana wa yale yote yaliyoletwa katika wilaya ya Kongwa. Leo nakuja Chamwino nikiwa tayari, nakuja nikijua nipite njia gani, kwa maana Mheshimiwa Ndugai na wabunge wote wa Dodoma bado yeye anaendelea kuwa mbunge, anaendelea kuwa spika. Jamani, kama nimefanya naye kazi vizuri, hata yale nikiyaomba ya maji, ya umeme, ya kadhalika, ya afya, madarasa, si atanipa fursa ya kusema? Si ananipa fursa ya kuyaomba? Twende tofauti kidogo, tuimbe kawimbo kidogo, au sio? Tuimbe kidogo, au sio? Ngadugwe, ngadugwe. Sasa naibadili. Deogwe, deogwe, na malenga na umeme, barabara. Haya yote mnanituma kwa sababu nimepikwa Kongwa. Mimi Mheshimiwa Ndugai leo sina maneno mengi. Yale yote ambayo nilikabidhiwa ilani kuisimamia, kuinadi na kuiuza na kuitekeleza, nitayafanya kwa moyo wangu wote. Yale yote ambayo wanadabalo, wana Chamwino mlikuwa mna kiu nayo, Na kuja kuyatekeleza kwa kasi kubwa. Asilimia anazozizungumzia mheshimiwa, asilimia hizi za vijana, walemavu na akina mama, ndugu zangu, haya Kongwa ndio tulikuwa tunayafanya. Mheshimiwa kwa mwongozo wake, fedha ikiingia tu asilimia 40 weka pembeni, asilimia 10 weka pembeni. Mheshimiwa, nikuahidi kwa madiwani hawa tutaenda mwendo ule ule wa kutenga hizi fedha kuhakikisha vijana wetu, mama zetu, walemavu wetu wanapata fedha ya kuweza kuanzisha miradi. Yote haya kwa sababu yamo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wanadabalo, haya yote hatutoweza kuyafanya endapo kura za mafiga matatu hamtopiga. Mafiga mangapi? Mafiga mangapi? Kura ya Rais Dr. John Pombe Joseph, kura ya mbunge Deo na kura ya madiwani. Ni lazima hizi tatu uzipige ili tuweze kupata maendeleo, ili tuweze kupeleka nchi hii kwa kasi kubwa. Rais tunaye jembe, spika tunaye jembe, mbunge Chamwino wekeni jembe, ili maendeleo yaweze kwenda kwa kasi. Mimi ni waahidi sasa hapa, wabunge wenzangu, yupo pacha wangu wa Chamwino, upo mkubwa wangu, kaka yangu. Sasa mimi kwa kweli kwenye hili nitawapiga bao kwamba Chamwino jimbo hili tutaongoza kwa kura za rais, au sio? Wangapi wanasema tutaongoza kwa kura za rais? Nyosha mikono juu ukiona. Wangapi wanasema tutaongoza kwa kura za mbunge? Mheshimiwa Spika, kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati kuu, utufikishie salamu ya kwamba hapa tutaongoza kwa kura. Sasa hii itaofuata nafasi ya pili sijui, maana Kongwa nayo nimekaa miaka mingi nyumbani, huenda sijui tuiombee Kongwa au sijui tuiombee wapi, lakini ya kwanza tunayo sisi.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu.
Wewe tu.
Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.